Ninakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuwa moja ya wachangiaji jioni, lakini kabla sijaanza mchango wangu ambao nitauelekeza katika maeneo makubwa matatu kama ushauri kwa serikali na kama maoni yangu mimi nikiwa kama mbunge mwakilishi kabisa wa wananchi wa Singida Magharibi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukweli lazima tuuseme, na umuhimu wa kuusema ukweli ni kuweza kulisaidia taifa liweze kuwa na mtazamo ambao ni sahihi kutoka mtazamo ambao sio sahihi ambao unaweza ukajengwa katika mazingira tu ya kijamii, kiuchumi ama mazingira mengine ya kisiasa. Nimezunguka nchi ya Kenya kwa mwaka huu, nimekwenda Uganda, nimekwenda Rwanda. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niseme kwa dhati ya moyo wangu, standardi za kuulinda uchumi wa Tanzania zinazofanywa kwa makusudi na serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan na waziri wake wa fedha kaka yangu Mwigulu Nchemba. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama hautembei unaweza usielewe haya ninayoyasema. Standardi za kuulinda uchumi kwa Afrika ya Mashariki, kaka yangu Mwigulu, wewe na serikali yako na rais wetu mnalitendea haki sana hili taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia jambo zima la inflation toka dunia imetoka katika misukosuko ya COVID-19, angalia inflation katika nchi ya Rwanda, nenda inflation katika nchi ya Uganda na Kenya kwa statistics. Mheshimiwa Mwenyekiti, Tanzania tunafanya the best katika ukanda wa Afrika Mashariki na ukanda wa nchi za SADC. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa dhati ya moyo wangu, na mimi niko proud na waziri wa fedha. Kwanza, huenda kwa sababu tu nitasema, mtasema huyu anamsemea kwa sababu ni ndugu yake wa Singida. Mimi nazunguka duniani, mmenipa nafasi kuwa mwakilishi kwenye bunge la dunia, ninazunguka dunia yote. Viwango vya namna uchumi wa Tanzania unavyokwenda, shikamoo Mheshimiwa Waziri. Unajitahidi sana kaka yangu kuliweka taifa katika misingi ambayo imewapunguzia economic shock wa Tanzania. Nimesikia baadhi ya wachangiaji wamezungumza, wamesema, Mheshimiwa Waziri ananiambia nirudie. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesema kwamba juhudi ambazo zinafanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya wizara hii ya fedha imepelekea kupunguza economic shock kubwa ambazo zingeweza kuleta frustration kwenye nchi. Nimesikia wachangiaji wanasema hapa, kaka yangu ametoka kuchangia hivi karibuni. Mimi nataka niwape mfano, na hii finance bill mnayoileta mwaka huu Mheshimiwa Waziri, nakwambia mimi nitakuwa mbunge wa kwanza kuiunga mkono kwa sababu kubwa zifuatazo. Hatuwezi tukawa taifa tumewapa monopoli watu wachache kuagiza sukari, wamepewa monopoli na serikali kuagiza sukari, wamepewa incentive. Na kwa takwimu nilizozifanya, mimi ni muumini mzuri sana wa viwanda Mheshimiwa Mwenyekiti, na sina maana kwamba viwanda vyetu vya sukari vinafanya vibaya, lakini wanafanya vitu ambavyo vina abuse soko na kumuumiza mlaji wa mwisho ambaye ni mwananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nayasema haya kwa mfano, nikupe mfano mdogo. Mwaka jana Wizara ya Kilimo imeanalyze gap ya sukari kwenye nchi, wakapata gap ya sukari tani 60,000. Wakawaita wenye viwanda, wakakaa nao chini, wakawaambia agizeni hizi sukari. Na kuambia Mheshimiwa Waziri, kama sio makusudi, maviwanda yote ya sukari yaligoma kuleta sukari nchini. Why should it be like this? Hivi kweli tuingie gharama ya kuwapa mzigo wa Tanzania mlaji wa mwisho? Sukari ilifika mpaka shilingi 7,000. Leo mimi nataka kusema Mheshimiwa Waziri, hakikisha ikiwezekana Ingekuwa mnaweza kubadilisha kanuni, finance bill ije haraka, tutaipitisha kwa msimamo mmoja, wabunge wote tutaipitisha. Hatuwezi kuruhusu kama taifa monopoli ya kuagiza sukari inafanywa na watu 7, wakipewa vibali wanachukua wanakwenda kuviuza, vinauzwa kwa watu kwa expense ya kuja kuwapa mzigo walipa kodi ambao ni raia wa taifa hili. Hilo jambo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiwa kama mbunge ninayetokana na Chama cha Mapinduzi, mbunge ambaye kazi yangu kuja bungeni ni kusimama na kusemea maslahi ya walipa kodi ambao wamekiamini chama changu kilichoko madarakani kwa ajili ya kuwapigania katika welfare zao. Hatuwezi kuruhusu jambo hili. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nikwambie waziri wa fedha pamoja na watu wa mipango, hiyo finance bill nataka niwaambie tutaipigia debe kwa sababu inagusa maslahi mazima ya walipa kodi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la pili nalotaka kushauri serikali yangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, hayo mengine sina lengo la kumwingilia spika na mambo yake yako kwenye kamati ya maadili, Mpina amepelekwa kwenye kamati, sitaki kuingilia, lakini ninachotaka kukuambia ni kwamba serikali yoyote duniani itakapokosa kuwa na nguvu ya kuingilia soko inapoona raia wake wanafanyiwa makusudi na kuharibiwa, serikali hiyo inakosa legacy ya kuongoza nchi. Rais Samia na serikali yake hawawezi kuona kuna wafanyabiashara wachache wanajipanga kuona kwamba bei ya sukari inafika 7,000, rais aseme akae ametulia kwamba yeye tunalinda viwanda vya ndani. Hata ningekuwa mimi, nakwambia Mheshimiwa Mwenyekiti, nisingeruhusu hiyo hali. Jukumu la kwanza la serikali yoyote iliyochaguliwa na wananchi ikaaminiwa, jambo la kwanza ni kulinda welfare za watu wake. Hiyo ndiyo kazi ya serikali. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, na kuna hoja huko zimezungumzwa, mimi sina lengo la, sitaki kuinterfere mambo ya kamati. Unaposema kwamba serikali imepata hasara bilioni 500, where do you get these economic calculations? Unazitoa wapi? Siku zote tunapoagiza shortage ya sukari, tunapoangalia sugar gap, tunatoa exemption kwa uagizaji wa sukari. Sasa hizo bilioni 500 zimetoka wapi? Hii kama sio lengo la kutaka kuichonganisha serikali na wananchi walioko nje wamuone kwamba Mama Samia ameshindwa kusimamia serikali, anataka kuumiza wananchi. Haya mambo kwa wabunge makini tuliosoma kwa kodi za walipa kodi, tunaojua thamani ya taifa letu, we will never allow them to happen over our dead body kwenye taifa letu. Hatuwezi kukubali. Tunaweza tukachekeana, tukaoneana haya kwenye mambo when it comes kwenye mambo yanayohusiana na maslahi ya taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tutailinda serikali yetu kwa wivu na gharama kubwa kwa maslahi ya Watanzania. Hili nalisema wazi mchana kweupe. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la pili nilishauri kwenye bajeti ya Mheshimiwa Nape. Mheshimiwa Mwigulu, nataka nikuongezee wigo wa kukusanya kodi. Tulizungumza na kaka yangu Sanga, tulisafiri na wewe kwenda Marekani kaka yangu. Tulichojionea kwenye mataifa makubwa, mnatoa mifano wa Tanzania siku zote. Eti kwa nini Marekani wana barabara nzuri, kila kitu, angalia Ulaya. Those guys wanalipa kodi. Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima tujenge utamaduni wa watu kulipa kodi. Leo kwenye taifa letu, mkiangalia nchi hii, statistics zinaonyesha wanaotubeba kulipa kodi ni watu hawazidi milioni 5, taifa lenye watu milioni 60. Lakini nguvu kazi tuseme watu milioni 30. Wangapi wanalipa kodi? Watu hawalipi kodi. Mheshimiwa Mwigulu, nakupa mfano mdogo. Nataka nikuulize swali. Ni madereva wangapi wanaoendesha taksi mtaani? Mmewasajili kidijitali, mnajua hela wanazokusanya kwenye mataksi. Hapo kuna taksi zinapaki airport kila siku, natoka airport nashuka nachukua inanileta nyumbani, nalipa 20,000. Nani analipa kodi kwenye mataksi haya yanayoendesha barabarani? Nani analipa kodi kwenye majumba? Mimi mwenyewe nina nyumba zangu nimepangisha watu wanakaa. Hata mimi nazungumza hapa sijawekewa mfumo na serikali. Hela ninazozipata kwa kulikana na kodi za nyumba zangu, kodi ya serikali inakwenda wapi? Watu wanadanganya. Mtu ananunua kiwanja anauza, value imepanda, anadanganya serikali, ameuza kiwanja milioni 200, ameiba zaidi ya milioni 160. Serikali haya mnashindwa kuyamonita. Kaka yangu Mwigulu, nataka nikusaidie mawazo. Digitalize uchumi wa Tanzania. Ondoeni cash economy. Ondoeni cash economy serikali. Nawaambia tax base ya nchi itaongezeka, Serikali mtakusanya mapato Mwigulu, mtajenga uchumi wa kisasa utakaoweza kuwasaidia Watanzania. Jambo la tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la tatu ninaloshauri serikali yangu, kaka yangu Bashungwa, unafanya kazi nzuri na kubwa katika wizara yako, wewe na timu ya watu wako. Tunakuona mpaka umekwenda kula ule chakula sijui kinaita mlonge, sijui mlonge, tukaanza kusema labda utamsahau Mama Alaska utahamia kule, lakini namshukuru Mungu ulirudi. Ninaomba nitoe ushauri kwa wizara yako. Tumekuwa na changamoto kubwa ya mainjinia kule kwenye mikoa. Unakuta sometime mtu ambaye hana fani ya injinia anakwenda kusimamia barabara na kushauri kutumia bodi zako sijui CRB na kina nani. Tengeneza pulu ya vijana waliomaliza chuo kikuu ambao ni mainjinia, wawekeni kwenye listi, wahakikisheni kila mkandarasi anayepata kazi kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anawachukua vijana wasiopungua watano waliomaliza vyuo vikuu, wapate skills. Wakimaliza mradi, kwanza watapata kipato, pili mtakuwa mnatengeneza technology transfer kwa wale makampuni mageni, kwa vijana wa Kitanzania. Baada ya miaka 5 makampuni ya wazawa wa Kitanzania watakuwa na uwezo wa kuchukua tenda kubwa. Mheshimiwa Bashungwa, ninalisema hili nikiwa na imani na wewe kwamba waziri kijana unaweza ukalifanya kwa lengo la kusaidia nchi. Jambo la mwisho lakini si kwa umuhimu, kaka yangu Kitila Mkumbo, umepewa wizara kwa muda mfupi, umefanya kazi kubwa na ya kizalendo, na kwa mara ya kwanza nimepata muda wa kusoma mpango wote. Hongera sana kaka yangu Kitila Mkumbo. Hivi ndivyo watu wa Singida wanavyofanya, hivi ndivyo Singida inavyotoa watu. Kwa hiyo mimi naweza kusema ya kwamba kwa mpango huu na kwa miaka ijayo, alisema Askofu Gwajima, watu kafikiri anatania. Jitahidini mipango tunayoipanga, Mheshimiwa Waziri, tuiring face kwa sheria. Kiongozi yeyote anayekuja kwenye taifa letu apite kwenye njia ya mipango na maono ya taifa kwa miaka 100 inayokuja. Tukiweza kufanya namna hii, tutakuwa tumelijengea heshima taifa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, kwa haya niliyoyasema, kwa uimara wa uchumi wa taifa letu, rais wetu anavyohangaika kutafuta fedha huku na huko, ninakiri kusema hadharani mchana, Rais Samia ameonyesha uzalendo mkubwa, ameonyesha ujasiri mkubwa, ameonyesha nguvu kubwa. Kama mwanamke, mimi mbunge wake nasema mitano tena kwa mama mwenye wivu wa jinyonge, mimi mbunge wa wananchi, ndo nishasema sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, asante. Naunga mkono.